Naomba tuamke tukaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya jameni. Rais Ruto ni fire, si fire? Wacha nione salamu ya rais, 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 wacha nione salamu ya rais.
Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh.
Wapi ule mtu? Wapi ule mtu?
Penthouse. Bidii ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza. Na ni magrami tundo tunangoja. Donjo maber, kwa mdomo ni kuber, na doba Joni Mwaki ukipenda.
Aya, asante sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Ah, huyu muungwana anataka kunifundisha mambo eh? Aya, DJ. We DJ, hapana leta machanganyiko.
Yeye, mko ready? Mko ready? DJ cheza doba. Haya, tunaenda tunadunda nayo. Twende. Twende. Eh. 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 Haya, tunapiga makofi sasa. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo maber. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh, donjo maber, donjo, donjo maber. Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza na ni magrami tu ndo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo ni kuber na doba juu ni mwaki ukipende. Twende chini chini, twende wapi nduru wewe?
Aya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Oil. Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hewani watu wa Kisumu dala. Eh. Ala. Yaani mi naona kuna mambo leo Kisumu ama vipi? Kuna mambo Kisumu. Siaya hoye! Siaya hoye! Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Jo Kisumu hoye! Kisumu hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Bas, mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Kisumu, vijana wa Siaya, vijana wa Homa Bay na watu wote wa Kisumu dala hapa, asanteni sana kwa kutukaribisha Kisumu siku ya leo. Na tumekuja hapa makusudi, hatujakuja hapa utalii, hatujakuja hapa siasa, hatujakuja hapa kutembea, tumekuja hapa mambo ya biashara. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Tuliwaeleza vijana wa Kenya ya kwamba tutakuwa na mpango maalum ya ajira na biashara. Wengine hawakutuamini, lakini leo hapa Kisumu, vile tumefanya sehemu zingine za Kenya na vile tutakamilisha sehemu zilizobaki, tunadhihirisha wazi ya kwamba ahadi ni deni na tunalipa deni yetu kwa kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wako na hali na namna ya kujisimamia, aidha kupata kazi ama kufanya biashara, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi sana kufika hapa Kisumu leo. Mimi ningetumana hii program ikuje ifanywe na wengine, lakini kwa sababu hii program ni ya muhimu, na mimi nataka niwaone nyuso zenu na niwaeleze ya kwamba you have an opportunity of a lifetime. Hii program Haina ubaguzi. Tulisema kuna vijana wanaweza kupata ajira sehemu zingine. Kuna vijana wanaweza kufanya biashara kwa sababu wako na uwezo wa kukopa kutoka mabenki. Lakini tukatambua ya kwamba kuna vijana wengine hawawezi kupata kazi ingine kwa urahisi, hawawezi kufanya biashara ingine kwa urahisi. Ndio tukasema hii program ambayo haijali kama kijana amesoma ama hajasoma, hii program ambayo haijali mahali umetoka, kabila umetoka, sehemu umetoka, program ambayo kila kijana wa Kenya akijituma anaweza kuingia kwa hii program. Mimi nawauliza vijana mlio hapa, nyinyi kuna mtu aliwasaidia? Kuna mtu aliwasaidia? Si mlijipanga kwa simu wenyewe? Mlijipanga mkatuma ile *254#, hapo ndio mlienda, ndio sababu mko hapa. Kwa hiyo form ni kujituma. Ati form? Ati form? Si namna hiyo? Na tulisema ya kwamba sio lazima ujuane na chief ama MCA ama mbunge ama governor. Sio lazima baba yako ajulikane. Kila kijana wa Kenya ambayo ni wa kujituma utakuwa hapa, na mimi nataka nitangaze kwa wale vijana wengine ambao wako hapa katika hii stadium, nafasi yenu inakuja, msitie wasiwasi, nafasi yenu inakuja, na tutawapangia vile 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 tumewapangia walio hapa siku ya leo. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio sababu hiyo mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisumu, vijana wetu ya Kenya ndio rasilimali kubwa. The biggest asset we have as a nation is the young people of our nation. And because our young people are the greatest resource we have, tumebadilisha mfumo. Pale nyuma masomo ilikuwa na matatizo. 2022 capitation ilikuwa chini, walimu walikuwa hawatoshi, pesa ya kusomesha watoto wetu ilikuwa haitoshi, hata program ya university ilikuwa karibu inasambaratika. Lakini kwa kutambua umuhimu wa vijana, we fixed the education program that was broken. Mimi naona viongozi wengine wanasema mambo mengi, wanajaribu kutupatia lecture ya mambo ya education system. We want to tell them we are fixing your mess. You messed the education system. There were no teachers in class. There was inadequate capitation. There was no enough money for universities and TVETs. 21 universities were facing closure because of insolvency. Please spare us your pontification. Spare us the lectures you are lecturing us. We are simply fixing your mess. Today, we have more money going to capitation. This month, money for capitation was in school before students got to school, because education is important and it is the greatest empowerment we can give to our children.